Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa iliyotolewa hivi karibuni imeonyesha kwamba mauaji ya waandishi wa habari kote duniani yaliongezeka katika mwaka 2022 na mwaka 2023 ikilinganishwa na miaka miwili kabla ya awali. Ripoti hiyo ya shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu Utamaduni UNESCO inaonyesha kuwa waandishi 162 waliuawa wakiwa kazini, hiyo ikiwa ni ongezeko la asilimia 38. UNESCO kupitia kwa mkurugenzi wake mkuu Audrey Azoulay inasema ongezeko hilo la mauaji linatia hofu, kwani hakuna hatua iliyochukuliwa karibu visa vyote hivyo vya mauaji. Lakini unafahamu kwamba mataifa yanatakiwa yawajibike na kuwachukulia hatua wahusika. Azoulay ameyataka mataifa duniani kuongeza juhudi kuhakikisha kwamba wanaotenda vitendo hivyo vya kihalifu vya kuwaua waandishi wanachukuliwa hatua. Katika kipindi cha miaka miwili hiyo, kanda ya Amerika ya Kusini na visiwa vya Caribbean ndizo zilizoshuhudia mauaji mengi ya waandishi wa habari, ambapo 61 wakipoteza maisha. Kulingana na UNESCO, maeneo ambayo hayana hatari kubwa kwa waandishi ni Amerika ya Kaskazini na Ulaya Magharibi, ambapo waandishi 6 pekee ndio waliouawa katika kipindi hicho cha miaka miwili. Ripoti hiyo pia imepata kuwa idadi kubwa ya waandishi waliouawa katika maeneo yenye mizozo kwa mwaka 2023, waandishi 44 wakiwa walipoteza maisha, hiyo ikiwa ni mara ya kwanza tangu kwa mwaka 2017 ambapo idadi ya waandishi waliokuwa wanafariki katika maeneo kama hayo ilikuwa inapungua. Kati ya waandishi waliouawa kwa mwaka 2022 na mwaka 2023, 14 walikuwa wanawake na watano kati yao walikuwa na kati ya umri wa miaka 15 hadi 24. Kati ya nchi 75 ambazo UNESCO iliwasiliana nazo kwa ajili ya kupata idadi ya waandishi waliouawa, 17 hazikutoa majibu kabisa na nchi 9 zilikubali ombi hilo ila hazikutoa jawabu. Kila mwaka UNESCO hufanya kampeni ya kuhamasisha umma dhidi ya unyama na kuuawa kwa waandishi wa habari. Mwaka huu shirika hilo la Umoja wa Mataifa litafanya mkutano kuhusiana na usalama wa waandishi wakati wa kuripoti kuhusiana na mizozo. Mkutano huo utafanyika katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa, mnamo Novemba 6.